Bwana, kwa kile ambacho anaendelea kukifanya Feisal Salum kuhusiana na masuala yake na Yanga kuipeleka CAS, lakini pia inaelezwa mchezo ambao wamecheza Yanga jana na kupoteza, Feisal alifurahi sana matokeo ambayo Yanga waliweza kufungwa pale. Brother, vipi hii?
Ni safi tu kwa sababu huwa siku zote inakuwa kwamba adui muombee jirani yako njaa bwana. Yeye alifurahi na yake tu, lakini kwa sababu kuna mmoja kati ya wanahabari walisema kwamba yeye ndo ana ujumi huwa ikifika karibu na mechi zao kwamba mechi zikikaribia, mechi kubwa kama hizi za kina international games zile, kwamba yeye anarusha labda taarifa zake za kwamba yeye ana sijui mambo ya kasi, sijui mambo ya nini. Sasa imedhihirika na kuonyesha kwamba Mungu ni wetu sote, kwa sababu jana kilichotokea ndo kama kile goli 2-1, na yule mtu ambaye aliambiwa na ujumu sijui anachanganya timu, ndo kama hivyo matokeo yameonekana. Kwa hiyo yani kila kitu kinaonekana tu dhahiri kwamba Mungu yeye ndo mpangaji na ndo muamuaji.
Alichokiposti leo akisema ya kwamba Watanzania waendelee kumchangia, lakini pia aliendelea kwa kusema ya kwamba amemisi kuingia uwanjani na kupiga mashuti yale ambayo huwa yanaamua matokeo. Hii wengi wameitafsiri kama anatupia dongo kwenye mechi ambayo Yanga wametoka kupoteza, ya kwamba walikosa mtu wa kupiga mashuti kwenye mchezo ule pale. Alichokiongea Feisal na kile ambacho kinatafsiriwa na wanasoka wengi. Hii vipi Feisal anatupia vijembe madongo kwa timu yake ambayo wengi wanaamini ya kwamba ndio iliyomlea na ndio iliyomtangaza mpaka kufikia sasa hivi?
Usually is correct kwa sababu ukiangalia Feisal bado ile mtafunini ile kesi yake bado iko inaendelea, atakapoende kasi aende kasi kwa sababu ya nini? Ya apate ule uamuzi wake kwamba kuhusu baina ya mkataba wake Yanga na yeye. Kwa hiyo sasa jana alitumia fursa ile ya kwamba kuhamasisha na kuchangisha, kama unavyoona anachangisha ili apate hela, na pia katika ule usemaji wake chapter yake aliyoichapisha alisema kwamba anashukuru kuna kiasi fulani kimeingia ambazo kinaweza kusogeza bado amount kidogo ili iweze kunini apush ile nini kesi yake iende vizuri. Na ukiangalia jana mpira unaonekana na unaonyeshwa, unajua kabisa katika mpira ule kuna nafasi ambazo kuna mtu fulani akiwa anazipata zile nafasi huwa hakuachi. Kwa hiyo sasa opportunity kama zile zinakuwaga zinatokeaga mara moja moja. Ndio maana katika kuangalia mpira akaona mimi ningekuwepo hapa katika nafasi zile wanazokosa, mimi ningeweka mipira kambani nikasaidia timu kufanyaje kuchukua ubingwa. Ndio maana akakumbuka akari-retry nyuma kwamba na misi sana kupiga yale mashuti yangu, na misi sana kucheza mpira, na misi sana kuingia kwenye ground ili aonyeshe vile vitu vyake. Kwa hiyo hilo namna moja au nyingine kwamba Feisal akikaa hivi hivi, unajua kwamba yule ni kijana mdogo na lazima kipaji chake kiwe continuously, aweze kuingia uwanjani ili pale awe na best performance. Kwa hiyo ndio maana amemiss sana na kusema kuchapisha chapter kama hiyo.
Hii ya kuelezwa kwamba amefurahia matokeo ya Yanga ambayo ameyapata, hii imekaaje? Feisal huyu kweli anaweza kufurahia matokeo mabovu ambayo inaipata klabu yake ambayo mpaka sasa hivi Yanga inahesabiwa bado mchezaji wao ni Feisal?
Sidhani kama anafurahia, yule ana interest zake na ametoa ile la moyoni mwake tu kuhusiana na interest zake, lakini kwa swala la kufurahia sidhani, yeye ana mambo yake, kwa sababu wao wenyewe wamemwambia kama anahujumu, sijui anafanyaje katika mechi zao, yeye hakujibu kitu chochote, kawa anaendelea na nini na interest zake kwa swala la kuchangia. Na mpira unadunda, unajua mpira kama mtu ameweza kufunga goli mbili kwako, na wewe pia una uwezo wa kufanyaje kumfunga goli mbili kwake. Na ule ni mpira ambao ni game of chance. Unapopata nafasi unaitumia. Kwa hiyo wao kama wamepata nafasi wao na wamezitumia, na Yanga pia anaweza akaenda kula akapata nafasi akatumia, matokeo yakabadilika. Kwa hiyo tusiongee sana, tutabakishe maneno. End of the day tukishajua kwamba huu mpira umeisha, hapa ndo tutajua kwamba Yanga hakuchukua kombe au vipi. Kwa hiyo yani wasimweke tu moja kwa moja tu kwenye chapter zao kwamba anafurahia sijui nini, no. Yeye ana interest zake, na wala katika kuandika kwake yeye hakutaja Yanga wala kusema kwamba mechi hii imechezwa vibaya. Yeye alisisitiza tu swala lake la kuchangishwa ili ende zake wapi kasi.
Lakini hii ambayo inaelezwa ya kwamba zinapokaribia mechi ngumu zile za Yanga, Feisal anaanzisha masuala yake ya CAS. Anaanzisha mambo yake ya maslahi binafsi, yani mkataba sio hivi, yani anataka kuanzisha zile chokochoko ya Yanga ziruzi kwenye confidence ya mchezo wenyewe.
Hiyo inaendana na kwamba sio kama anaanzisha chokochoko na nini. Yeye anachukua ile nafasi ambayo watu wametake attention. Watu wakifikiria karibu na game, watu wakuwa attention. Ndio pale pale anapoachia mawe yake ili watu watake attention, wamsikilize na wasikie zile content zake anazozisema ili watu wapate kumfuatilia. Kwa hiyo ndio maana unakuta yeye anatupa mawe yake kile kipindi kikifika nini? Ikifika hiyo kipindi cha karibu na game. Kwa hiyo sio kama labda anaihujumu au anaifuatilia yeye anaandika tu interest zake kuhusu yeye mwenyewe ili aweze kufanyaje kufanywa haki katika nini masala yake anayofanya na anayofuatilia.
Kauli ambayo alitoa msemaji wa Yanga Ally Kamwe kabla ya mchezo kufanyika wa Yanga dhidi ya US Alger ambao Yanga walipoteza, baada ya kusema ya kwamba ukiweka andazi na Juma Mgunda mtachagua nini? Wananchi wakasema andazi. Lakini pia akasema washauri wa Yanga na andazi mtachagua nini? Akasema mashauri wa Feisal na andazi mtachagua nini? Watu wakasema tutachagua andazi. Hii wengi wanatafsiri labda pia kuna vitu ambavyo vimesababisha ndio sababu laana ambayo imetoka kwa Juma Mgunda pamoja na kwa upande wa Feisal, kwa sababu hata walisema mama ambaye anamshauri Feisal, mama mzazi ambaye anamshauri Feisal na andazi, watu wakasema andazi. Hii vipi hii baada ya kauli ile ya msemaji wao?
Sawa, sisi washauri ndio sisi. Sisi ndo mandazi, tumefananishwa na mandazi sawa. Lakini mandazi leo ameona jana kwamba mandazi na nini thamani kwa wapi. Mimi nilipata kusema nyuma, umesikia, nilipata kusema nyuma kwamba Ally Kamwe na yani ile professional yake imeondoka. Mimi nilikuwa ni mmoja wa mtu ambaye alikuwa nikifuatilia sana kipindi chake cha mambo 10 ya Ally Kamwe. Umeona? Na nilikuwa nakifuatilia sana, alikuwa anatema sana madini, lakini baada ya kuja Yanga anaonekana kama kuna uchawa fulani umemvaa. Sasa hicho kitu sicho. Hata kile kipindi mambo ya sukari sukari anaanza kusema bi mkubwa yeye mwenyewe na mzazi. Uwezi mama yako akadhiwakia vile kama ukasema kwamba mama sijui mama sijui mama Fei sijui hivi na hivi mwanae ala ugali wa sukari sijui nini. Nilipata kuongea kwenye interview za nyuma, nadhani mlinisikia. Lakini leo mmedhihirisha kabisa kwamba zile jeuri. Sasa wewe unamuingiza Juma Mgunda, Juma Mgunda amekufanyaje? Na Juma Mgunda unahusikaje? Bora hata ungemsema wewe Feisal kwa jua kwamba huyu mna kesi naye. Wewe unamuingiza Juma Mgunda. Wewe Juma Mgunda unamjua? Unamjua na asili gani? Na huyu lakini una mipaka yake. Sijai kumsikia mimi Ally Kamwe akaanza kuongea tu utani ukafikia mipaka yake. Wewe mwenyewe Manara pia alikuwa anaongea hiyo nini mambo yake ya utani. Kuna muda pia anaona hapa mimi ninapoenda sipo, mpaka kaita watu sijui na kilo 800 nane, baadaye akajiona kwamba hichi ninachosema sicho, na utani wao wanaofanya sana ule utakiwi utani wa kudhaki mtu mwishowe mpaka ukafika huko, mshanifahamu? Kwa hiyo wao yeye Ally Kamwe anatakiwa angalie sana. Yule ni professional journalism au nini afisa habari wa pale nini wa Young Africa. Usiongee as kama nini mtu umechukua kijiwe nongwa unakuja uwe afisa habari. Afisa habari you have to yani you have to be yani punctuality. Umeona? Afu mentality yako fanyaje iwe inafanya kazi kila muda.
Akiwa wanakuambia ni utani, mbona hata Ahmed Ally muda mwingine anatania upande wa pili.
So
Anawatania, sio wengine wanasema alishakwambia, wengine wanakuambia bwana mbona Ahmed Ally aishie kusema kwamba Yanga wanahitaji kuzikwa, si hivi nini? Mbona aishie kutania hivi lakini hatu hawajaongea.
Ahmed Ally amefanya general. Yani ile ni general. Ushanifahamu? Yani yeye Ahmed Ally ametania ile general, yani kwamba watu wote. Yaani ni Yanga, hakutaja mtu kwamba Engineer Hersi na miogo ya kuchemsha nani bora. Hakusema kitu kama hicho, hata siku moja sije kumsikia. Na aka specify labda mtu fulani na hivi. Wao ndo wana ile kitu kwamba fulani na fulani hivi. Ushanifahamu? Mama Fei au sijui washauri. Yaani ukisema hivyo hakuna utani wa hivyo.
Hivi umejisikiaje baada ya Mama Fei ambaye ndo mama yako wewe kuambiwa vile afananishwa na andazi, watu wachague andazi?
Yani usually yani kama nakutana naye naweza hata nikambeba. Yaani nikambeba juu juu, yani akajua kwamba kile kitu alichokifanya sicho, akachezea makofi ya kueleweka tu. Ili akajua kwamba hicho kitu anachokidhihaki sicho. Kama mfano yeye atukaniwe mama yake, yeye atakubali hicho kitu.
Andazi.
Andazi yani aitwa mama yake mzazi, mama yake Ally Kamwe, baba yake Ally Kamwe, andazi.
Watu wachague andazi.
Andazi, andazi na nani?
Ile thamani ya mtu imeshushwa.
Ya mtu umeshusha mwenyewe. Mwenyezi Mungu tu amempa thamani mwanadamu wake. Yani ameumba, amesema kati ya mwanadamu wangu hakuna mwanadamu mbaya. Yani hata wewe mwenyewe pia ukimwambia yule ana sura mbaya pia umemkufuru Mungu. Kwa hiyo unapomfananisha mtu na andazi, Wewe umepewa akili ni tofauti na kuku, tofauti na andazi. Andazi halina akili, linaliwa. Kwa hiyo umemshusha thamani mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe yani amefanya kitendo ambacho cha Mwenyezi Mungu hapendi. Ndio maana Mwenyezi Mungu kawaadhibu jana. Yaani kile kitendo cha yule afisa habari wao yeye ndio kimbelembele. Mwenyezi Mungu akawaadhibu na fimbo kali ya 2-1. Na ikifika mkienda kule mtaadhibiwa tena kwa maneno yenu ya kudhihaki. Kwa sababu mwaongea maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Hakuna Mohamed Ally akaongea maneno ajabu ajabu kama hayo. Umeona yule ni nilipata kusema yule ni professional journalism.
Jingine la kumalizia la mwisho, inaelezwa mdogo wako sasa hivi moyo wake unaipenda Simba. Afisa habari wa Simba amethibitisha hiyo kwamba Feisal huenda msimu ujao wakawa naye Feitoto.
Yote yawezekana kwa sababu mapenzi huwa halazimishwi. Automatically anapenda. Yeye akipita msichana huyu automatically utampenda tu, moyo utasema. Na zamani ulikuwa na kidemu chako cha miaka hiyo cha darasa la 7, lakini ukakitoa ukapenda mtu mwingine ukamuoa. Lakini yule ambaye ule naye ahadi kwenye majani usimuoe. Kwa hiyo yani ule moyo unapenda automatically. Kama kuna muda fulani katika ile nini ile moment ya muda ule ulikuwa pale, mapenzi yako yalikuwa pale ni muda ule, lakini sasa hivi mapenzi yake yamehama, yanahama. Kwa hiyo usione ajabu akaenda Simba. Akienda Simba na mapenzi yake atahamisha kule. Kama Saido Ntibazonkiza alikuwa Yanga, mapenzi yake alikuwa Yanga. Sasa hivi yuko Simba, mapenzi yake yako Simba. Morrison alikuwa Simba, mapenzi yake alikuwa Simba. Sasa hivi yuko Yanga, mapenzi as usual iko hivyo kwa wachezaji. Kwa hiyo ninyi msitaajabike wala msione ajabu kitu kama hicho.
Bwana bro, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.